Kuna tofauti kati ya imani na dini. Sasa watu wengi wanachanganya hapo, akiwa ndani ya dini anawaza ndio ndani ya imani, lakini kuna tofauti kati ya dini na imani. Na ndio maana Mungu anasema watu wangu wataishi kwa imani, sio kwa dini. Dini zilikuwepo hata kabla Mungu hajaanza mpango wa kumwokoa mwanadamu. Kwa hiyo dini zilikuwepo, za Mafarisayo, za Masadukayo, zilikuwepo hata wakati wa Musa. Lakini unaona Mungu akaja na kitu kingine kinaitwa mwenye haki kuishi kwa imani. Lakini sasa leo watu waishi kwa imani, wanaishi kwa sababu ya dini. Niko ndani ya dini, anadhani dini ndio imani. Lakini Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na akisita sita sina furaha naye. Naona ndio maana wakati Yesu anakuja aliingia kwenye kila dini. Kwenye kila dini anatoa watu na kuwapatia imani, kwa sababu walikuwa mle tu wanajua jambo moja, kusali. Naona watu ndani ya dini kuna jambo moja tu, kusali, lakini ndani inawezekana kusiwe na imani. Sasa imani nayoongelea hapa sio ule udhehebu. Watu wengi ukisema imani anasema si imani ni udhehebu, imani yako nini? Kristo. Imani ni mchakato mzima wa namna unavyoishi na Mungu. Imani ni mchakato mzima wa namna unavyoishi na neno la Mungu. Hiyo ndio imani, namna unavyoamini kupokea, kupata majibu ya matatizo mbalimbali unayokuwa nayo katika maisha yako. Kama unampenda Bwana Yesu nisikie amen. Ubarikiwe sana. Sasa watu wengi leo wako ndani ya dini na wanadhani ndio imani, lakini mtu yuko ndani ya dini na hajaipata imani. Na ndio maana Yesu alipozaliwa akaingia kwenye masinagogi, kwenye mahekalu, kwenye makanisa, akakuta kuna watu wana shida. Masinagogi na maana misikiti, lakini mahekalu maana makanisa. Kwa Yesu aliingia kwenye misikiti, akaingia kwenye makanisa, akakuta watu wana shida, wana dini, wanasali, wengine wamepinda migongo, wengine hawaoni, wengine viziwi, wengine wana mapepo bubu, wengine vifafa. Yesu akaingia mle, akakuta wale watu wanasali. Yesu walipomwona Yesu akahubiri habari za tumaini ziletazo wokovu kwa wale watu. Wale watu walikuwa wanasali lakini hawana wokovu, wana matatizo, wameingia kwenye magonjwa, wameingia kwenye balaa, wameingia kwenye mikosi, wameingia kwenye laana, lakini hakuna wa kuwaokoa. Maana yake wokovu, maana yake unaye wa kukuokoa. Tunaposema sisi tumeokoka, maana yake tulipata aliyetuokoa. Tulikuwa katika dini zetu, madhehebu yetu mbalimbali, lakini tulikuwa hatujapata wa kutuokoa. Kwa hiyo tunapopata matatizo tunaendelea kuwa kwenye imani, dini zetu, lakini hatuna wokovu, hatuna wa kutuokoa. Unakuta mtu anasali, ana matatizo, anaenda kwa waganga, hana tofauti na mtu ambaye hana dini kabisa, ambaye tunamuita mpagani. Kama unampenda Bwana Yesu nisikie amen. Nisikie tena amen. Kwa Yesu alipoingia mle ndani akaanza kuona watu wana matatizo, watu ni wahitaji. Yesu alipowaona akaanza kuwaponya. Wale watu wakawa na imani. Ndio maana Yesu aliwaambia hivi, alipowaona wale watu na shauku yao na namna walivyomwamini Yesu, akawaambia imani yako imekuponya. Hakuwaambia dini yako imekuponya. Aliwaambia imani yako imekuponya. Ni nini kilikuwa tofauti kati ya Yesu na wale walimu wa sheria, Mafarisayo na Masadukayo, ambao walikaa na watu kanisani? Waumini ni wagonjwa, waumini wana tabu, waumini wana dhiki, waumini wana mabalaa, wanaenda kwa waganga, lakini wale Mafarisayo wamelizika tu. Yesu alipoingia, kile kile kitabu alichokuwa anatumia ni kama tu siku za leo, kitabu hiki ambacho leo kinaitwa Biblia, ndio Yesu zamani ilikuwa kinaitwa gombo la chuo. Yesu akamwambia nileteeni hapa chuo cha Nabii Isaya. Akasoma mle mle ndani, mahali ambako Mafarisayo na Masadukayo kitabu kile Yesu hakuja nacho, alikikuta ndani ya sinagogi na alikikuta ndani ya hekalu. Lakini wale waliokuwa wanakitumia hawakukitumia kwa lengo la kuwasaidia watu ili waipokee imani yenye kuwatoa katika matatizo yao. Kama unanielewa nisikie amen. Ndipo Yesu alipofika akasoma mahali ndani ya kile chuo cha Nabii Isaya, kukawa na mahali pameandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kutangaza habari njema, kutangaza uhuru wa waliofungwa na shetani, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika wa wale watu kutoka kwenye kifungo chao, kifungo cha magonjwa, kifungo cha tabu, kifungo cha mauti, kifungo cha umaskini na mambo mbalimbali.
Watu wakamkimbilia Yesu, watu wengi wakaponywa, wakaondolewa magonjwa yao. Tunaona hata baadhi ya Mafarisayo waliokuwa pale wakasema, mna siku 6 za kufanya kazi, lakini siku ya saba ni siku ya Bwana, wala msije kuponya magonjwa yenu, njooni mponye kwenye zile siku. Kwa hiyo unaweza ukaona kanisa lilikuwa limejaa watu wenye magonjwa, wamejaa mle, lakini Yesu aliposoma neno hili moja tu mbele ya sinagogi la Wayahudi, watu wengi wakaja wakaponywa. Huyu mwenye kansa akaponywa, mwenye kifua kikuu akaponywa, mwenye ukoma akaponywa. Wakashangaa, mbona kitabu hiki kila siku kinasomwa na tunakisikia, mbona hakijawahi kutenda maajabu? Watu wengi leo wanasikia maneno ya Mungu kila mahali, kwenye television, kwenye redio, kwenye makanisa, kwenye mikutano, kwenye semina mbalimbali na warsha mbalimbali za kiroho, lakini neno lile lile halijawahi kuwaondolea magonjwa, halijawahi kuwaponya, halijawahi kuleta baraka kwenye maisha yao. Ni namna gani walikuwa wanalisikia? Walikuwa wanalisikia kwa sababu walijua ni neno la dini. Lakini neno hili hili ukilisikia kama neno la Mungu, neno la imani, litakwenda kubadilisha maisha yako kwa namna ambayo haujawahi kutarajia. Kama unampenda Bwana Yesu, nisikie amen.
Amina.
Nisikie tena amen. Ubarikiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu ni namna ambavyo unalisikia. Wale watu walikuja kwa wingi sana, mpaka Mafarisayo wakapata wivu, wakasema, mbona sisi tumesoma kitabu hiki hiki watu hawakupona, tumesoma kitabu hiki hiki watu hawakufunguliwa, tumesoma kitabu hiki hiki viwete hawakutembea, tumesoma kitabu hiki hiki vipofu hawakuona. Kwa nini Yesu amesoma kitabu hiki hiki na watu wameona? Yesu hakuwapelekea habari ya dini. Mafarisayo walikuwa wanakisoma kile kitabu wakitangaza habari ya dini, lakini Yesu alisoma kile kitabu cha Mungu kwa kutangaza habari ya uponyaji wa roho na kufunguliwa kwa roho za wanadamu ambazo maisha yao yameharibiwa na shetani. Na mimi leo nakisoma kitabu hiki kwa habari ya ukombozi wako, kwa habari ya msamaha wa dhambi, kwa habari ya kufunguliwa, na utafunguliwa kwa namna ya ajabu katika jina la Yesu. Kama unaamini hivyo sema amen.